Suala la hatima ya Anjella kwenye Konde Gang limeendelea kuwa zito na watu wameendelea kulifungukia kinomanoma. Tumeshasikia stori kadha wa kadha ambazo zimeendelea kuwa gumzo, lakini pia zimeendelea kufanya stori mob kwa social media ziendelee kuibuka. Tumeona Mwijaku ambavyo amefunguka kadai yeye na mkewe Alicia watamsaidia Anjella, lakini pia wadau mbalimbali wamejitoa kimasomaso wakiahidi kumsaidia kwa sababu yanayoyasikika kupitia mitandao ya kijamii kumuhusu Anjella ni mengi sana. Zipo voice note za Anjella ambazo zimevuja na zimekuwa gumzo sana kwa sababu zinazungumziwa kinomanoma na inaonekana Anjella anapitia vipindi vigumu sana. Sasa Diva the Bawse amekuwa moja kati ya watu ambao wametia neno kwenye haya ambayo yanaendelea, na amefanya hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kushare hiyo picha ambayo unaona ya Anjella na Harmonize, na ikiwa imeambatana na ujumbe Anjella kuondoka Konde Gang. Sasa yeye baada ya kuishare aliambatanisha na caption akisema mambo ya mikataba haya, anasikitika hivi. Lakini pia anaendelea kwa kusema sasa nimesikia ile voice note ya Anjella, nimeshtuka sana, lakini pia as a woman nimejisikia vibaya sana. Akamtagi Juma Lokole na kumuomba kwamba shusha vitu vyako zaidi maana na kuaminia. Lakini pia aliendelea kwa kusema tetesi zinasema kuwa record label ya Konde Gang inataka alipe bilioni 1. Investment gani imetumika kwa huyu binti mpaka alipishwe hiyo hela? This is so unfair. Anjella mdogo wangu, pole sana. Sisi watu wapenda haki tutakupigania hapa hapa Instagram, usijali na utapata haki yako as a woman and as a human as well, but mostly as an artist who's struggling to feed herself through music. Sasa bibie Diva the Bawse anamwahidi Anjella kwamba atamsaidia kupaza sauti kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia haishii tu kumpazia sauti, na ata make sure anapata haki zake kama mwanamuziki. Of course, cause mengi yanasikika na yameendelea kuwa gumzo, lakini pia yameendelea kufanya vitu vingi sana viibuke kwenye mitandao ya kijamii, na muda huo huo vimefanya mambo yamezidi kuwa mengi, ijapokuwa muda ndio umekuwa hautoshi. Mind you, hili sekeseke kwa maelezo ambayo yapo ilikuwa rasmi tarehe 15 ya mwezi wa 10 ya mwaka huu wa 2022, ndio siku rasmi ambayo Harmonize alikatisha mkataba wake na Anjella na akampigia simu akimwambia hahitaji tena kuendelea kuwa naye kama msanii kwa sababu hana maslahi kwenye record label ya Konde Music. Na of course akaambiwa arejeshe gari kule Konde Gang. Sasa kilichotokea ni kwamba wakati wa kulirejesha gari, rafiki yake na Anjella walikwenda pamoja kurejesha gari. Sasa rafiki wa Anjella hakupendezwa na kitendo cha Harmonize kumnyang'anya Anjella gari, ikabidi arekodi matukio na mwisho wa siku akayasambaza kwa Mange ambaye aliweza kuyaanika, na mwisho wa siku yakamdisappoint Harmonize, akagoma kumpatia akaunti zake za kijamii, na mwisho wa siku pia hakuishia kukataa tu kumpa akaunti, pia akamnyima chochote kitu. Na kwa maelezo ambayo niliyapata, ilisemekana alipewa kiasi cha 100,000 ya Kitanzania ambayo pia haikumsaidia kozi. Mpaka hivi tunavyoongea, anasemekana anaishi kwa rafiki yake. So jitihada mbalimbali za watu mbalimbali wamejitahidi kumtafuta Anjella waweze kumsaidia, lakini pia Anjella amegoma kupokea msaada wa mtu yeyote yule kwa madai kwamba hataki kuchukua chochote kitu kwa mtu yeyote yule kwa sababu bado hajavunja mkataba wake rasmi na Konde Gang, na kwa yeye kukubali ofa ya mtu mwingine wakati bado yupo signed under Konde Gang kunaweza kukamsababishia matatizo.
Na huenda kukaharibu reputation yake zaidi na kumfanya azikose stahiki zake. Vimeendelea kusikika vitu vingi sana, lakini pia Mwijaku ametoa ahadi kwamba atamsaidia. Mwanzo Mwijaku alipofanya interview ya mwanzo alifunguka na kueleza kwamba anamuomba Kusaga ambaye ni mmiliki wa Clouds Media amsaidie Anjella kupitia taasisi kichuo cha THT. Wanachuo hapo Clouds THT, Tanzania House of Talents, na kimekuwa kikisaidia vijana mbalimbali, so akaomba wamsaidie kupitia taasisi hiyo, lakini pia akaona haitoshi, akaamua kuzungumza na mkewe Alicia, na mwisho wa siku akaingia makubaliano ya kumpatia makazi Anjella, kumpatia usafiri na kumsaidia kwenye swala zima la kurekodi ngoma. Lakini kwa Anjella bado imekuwa ngumu kwa sababu bado amefungwa kwenye minyororo ya mikataba ya Konde Gang, na mpaka pale atakapomalizana na Konde Gang ndipo atakuwa msanii huru na ambaye ataweza kufanya vitu vyake kwa namna zake. So kwa sasa haya yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwa maelezo ambayo ameyatoa yeye mwenyewe Anjella kwenye voice note, anadai yanazidi kuifanya situation yake ya kumaliza mkataba wake na Konde Gang izidi kuwa ngumu, kwa sababu Harmonize kadri anaposikia maneno nje anazidi kupata hasira na kuzidi kuweka kauzibe kwa Anjella. Itakuwaje? Mie kiufupi kwa sasa sijui, ila tu nina uhakika kabisa endapo nitajua kuna jambo lolote jipya limetokea, kwa haraka sana nakwambia mpenzi mtizamaji, nitarejea hapa ili nije nikujuze pia wewe uliyetenga muda wako kupitia hapa kunifuatilia mimi. Sasa ili uwe wa kwanza kujua kila kitu, kitu ambacho utatakiwa kufanya mpenzi mtizamaji sio chengine bali tu ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa, ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika ukifanya hivyo mimi nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda sana na kuthamini sana, ila tu ndo hivyo kwa hivi sasa sina lingine ambalo ningeshare na wewe zaidi ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.